Watu. Mtu anatembea lakini moyo wake unalaani. Mtu anatembea lakini moyo wake unalaumu. Balaa lake ni kubwa sana kulikoni kwa ndimi mtu kulaumu. Ndipo Mtume akasema la pili, wathaniha nadama, na la pili yake huo uongozi ni majuto. Utakuja kujuta kwa sababu gani wewe uliomba uongozi? Kwa sababu gani wewe ulitaka uongozi? Na usijione kwa huo uongozi wako ulionao, ima wa kidini au usio wa kidini, kwamba wewe maadam ni kiongozi basi utakaa milele katika uongozi wako. Hapana, unajihadaa. Hebu jifikirie, kabla ya wewe haujakuwa kiongozi katika nafasi yako hiyo ya uongozi, wangapi wamepita katika uongozi wako? Toka kwa Nabiullahi Adam mpaka kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, ni wangapi wamepita katika uongozi kuanzia huko mpaka kufikia we hapa ulipo? Ni viongozi wengi sana wamepita, wa kidini wamepita, wa kimila wamepita, wa kiserikali wamepita. Ni wengi sana ambao hawana idadi inayofahamika, idadi yao ni nyingi mno. Wapo Mungu aliyowafisha, wapo ambao Mungu aliwapa maradhi katika nyongozi zao, kwa wao kuugua wakawa hawaelewi kinachotoka nacho kinachoingia, ikabidi watu wakawachagua viongozi wengine, wale wakawaacha. Wapo waliouliwa, wapo waliopata ajali, wapo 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 mpaka leo hii kufikia wewe kwenye uongozi wako. Unafikiria kwamba kwa uongozi wako utakaa milele? Na tujalie wewe uwe ni mtu wa dini unayeongoza. Hivi kweli ukifa ukaenda kwa Mungu aliyekuumba, Mungu utamwambia nini katika uongozi wako? Kitu gani utamwambia Mungu katika uongozi wako? Hauna cha kumwambia Mungu. Umepewa dhima kubwa, lakini dhima hiyo umeifanyia nini? Kwa hiyo ndiyo Mtume akasema ya tatu, annadama yauma alqiyama, ni mtu kujuta siku ya Kiyama. Utajuta kwamba laiti mimi nisingelikuwa kiongozi, laiti mimi nisingelikubali kuwa kiongozi. Watu wamefitinika kwa sababu yako wewe, uongozi wako. Wamefitinika kwa mali zao, wamefitinika kwa vitu vyao, wamefitinika kwa jamii zao, wamefitinika mahala wanapokaa. Rudi kwa Mungu, rejea kwa Mungu. Hii ni dhima tulionayo viongozi.
Na siku ya Kiyama tutakuwa hatuna hujja ya kusema tutamwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa man ghashana falaisa minna, yule ambaye atakayetufanyia ghushi, yule ambaye atakayetufanyia ghushi si miongoni mwetu. Yule ambaye atakayetufanyia ghushi akatudanganya sisi si miongoni mwetu. Wangapi wanafanya ghushi? Unamchukua huyu unamweka mahala fulani, na unajua kabisa na unafahamu kabisa huyu ninayemuweka hapa kwa anayoyafanya na kwa ilmu alionayo atawapotosha watu, atawadidimiza watu, atawaangamiza watu. Itakuwa ndiyo sehemu ya sehemu ile niliyomuweka watu kudidimia. Wewe unachukua unamuweka mahala pale. Mungu utamwambia nini? Watu nyoyo zao zitabakia zinauma. Anafanya madogori na watu wanaona. Hivi yeye na mimi niliyomchagua nikamweka pale, tutaishi milele mbele ya Mwenyezi Mungu? Akiaminiwa anafanya khiana, akipewa kitu haaminiki. Mabinti za watu, wake za watu, wananchi na familia na mabinti zao hawana amani kwa yeye kukaa pale. Watoto tu alionao wa nje ya ndoa, sehemu fulani ana watoto wawili, sehemu fulani ana watoto wawili, sehemu fulani anaye mmoja. Watu hawana amani kwa vitendo vyake. Kama yeye Mungu atampatiliza, je, wewe uliyesababisha sehemu ile kupatikanwa kupitia kwake utakuwa na hali gani? Na ndipo akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, adh-dhulmu dhulumatun dhulumatun yawma al-qiyama, dhulma inasababisha viza vingi sana mtu kuvipata siku ya Kiyama. Utakuwa unashindwa kwenda uendako wewe, hata mguu wako utashindwa kuunyanyua, kwa sababu viza vingi sana vitakuwa wewe vimekuandama, na hatima yake utatoswa na kuingizwa mahala pabaya katika moto wa Jahannam. Dhulma. Ma naqalahu an Aisha radhiyallahu anha, yale ambayo yaliyonukuliwa kutoka kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema Sami'tu nabiyya, niliwahipo mimi kumsikia mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama fi baiti hadha yaqul, nilimsikia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadha yaqul, nilimsikia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika nyumba yangu hii, nilimsikia mtukufu wa daraja akiomba dua akisema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, man waliya min ummati shay'a, man waliya min amri ummati shay'a, yule ambaye atakayekuwa ametawalia kwa kuongoza chochote katika ummati wangu, akawa ni imamu, akawa ni shekhe wa msikiti, akawa ni katibu wa msikiti, akawa ni mwenyekiti wa msikiti, akawa ni shekhe wa wilaya, akawa ni shekhe wa mkoa, yoyote ambaye atakayekuwa ametawalia jambo katika ummati wangu, hata kama ni kuku, ukawa wewe ndiyo umewatawalia, hawali mpaka wewe wapelekee chakula, hawanywi mpaka wewe wapelekee maji. Hata kama ni familia yako itakuwa ya mtu mmoja, wawili au watatu, ukawa wewe ndiye unayewatawalia juu ya jambo hilo. Farafaka bihim, basi mtu huyo akawafanyia upole. Kama ni imamu akawafanyia upole wale wote walio katika eneo lake, katika msikiti wake, akawafanyia upole, akawahurumia. Kama ni wanyama wako chini yake, akawafanyia upole. Nyongozi mbalimbali za duniani, za kiserikali, za kidini, zinalaumika sana, watu wanazilaumu sana namna maongozi yao wanaoyafanya. Watu wanauliwa kama kuku, nani atasema? Watu wanaonewa, nani atasema? Watu wananyimwa haki zao, nani atasema? Watu wanadhalilishwa, nani atasema? Na ukijitokeza kusema basi au kulaumu, basi utapotezwa uhai wako na utapotea, na unaweza ukauliwa wewe na familia yako wote mkateketezwa. Kwa hiyo watu wafanyiwe dhulma, mkae kimya. Watu waonewe, mkae kimya. Kwa hiyo swala la kulaumiwa, hata kama mtu haukulaumiwa kwa kupitia katika kinywa cha mtu kusema, akasema kwa kulaumu, lakini nyoyo zao zinalaumu, nyoyo zao zinalaumu, zinasema nyoyo zao kwa dhulma inayofanyika. Na ni bora mtu akasema kwa ulimi wake kulikoni mtu akawa analaumu, anasema kimoyo moyo, majanga yake, Yanakuwaga ni makubwa sana kulikoni yule ambaye anayesema kwa kutumia mdomo. Kwa hiyo ndiyo maana mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, awwaluha lawama, mwanzo wa uongozi ni mtu kulaumiwa. Ni bora ulaumiwe na ndimi za watu kulikoni kulaumiwa na nyoyo za watu. Mtu anatembea lakini moyo wake unalaani.